Dada, wazee wangu, mashehe wangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nashukuru kwa kuwa fursa hii ya kuzungumza japo mawili matatu kuhusu shekhe wetu mwenda zake Sheikh Abdillahi Nassir. Ni nafurahi kuwa mbele yenu kushare na nyinyi mawili matatu experience yangu na shekhe. Kama alivyosema ndugu yangu Said Akil, shekhe alikuwa ni mtu very practical. Ilikuwa sio kwamba mkisoma tu basi, lazima yale mnayoyasoma you have to apply. Kama alivyosema Sheikh Said kwamba masikini ilikuwa tukiwapelekea vyakula. That's exactly what we used to do. Tumetoka makazi zetu, kama ni Saturday na Sunday, tumemaliza darsa, chakula kimekuja. It doesn't matter whether you are a manager, you are a director, what, shekhe, tunakunja sleeves, tunaweka mabels yale, tunapelekea maskini ili kuwahifadhi, kuficha siri zao na nini, sio kuwadhalilisha. Waje tuwapangishe malaini pale, wapigwe picha na nini, tunawadhalilisha. So Sheikh alitusisitizia sana kwamba if you want to help somebody, usimdhalilishe mtu. You know so and so needs your help. Haina haja wewe akufuatie wewe akae kwenye geti yako pale, wewe utaamka saa 4, saa 5, jamaa wamepanga laini kwenye geti, haifai, si picha nzuri. So it's good kama Mwenyezi Mungu amekupa neema, uwapeleke maskini. Tafuta maskini wako wapi, zungumza na wenye vijiji, watakuelezea fulani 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 anahitaji msaada. Then you do that. We used to do it. Jambo lingine ambalo tulifanya sisi vijana wakati huo, kuna maskini walikuwa wanakaa sehemu za Biafra kule karibu na section 3. Tumekwenda kule tukapata kuna mama nyumba ilikuwa inavuja, nyumba ya udongo upande mmoja imebomoka, paka wanaingia ndani na nini, yule mama ana shida, hana kitu. Ilibidi vijana tujipange, ikawa tunakwenda kule weekend, Saturday, Sunday, tunafyonza ule mchanga, tulimjengea ule mama nyumba. Sasa ni mabati tu, tuliomba msaada kwa watu na nini, wenyewe tukachanga mpaka ile nyumba ikakamilika. So Sheikh Abdullahi was very very practical. Na mimi najivunia, I'm very happy, I'm very proud kusema kwamba nilikuwa mwanafunzi wa Sheikh. Na labda nikisema mwanafunzi, wengine watadhani kwamba tulikuwa klasini tuna Sheikh kwenye ubao na nini. Tumemsoma Sheikh kwa zile darasa zake za majengo kama alivyosema ndugu yangu, kuna vitabu, kuna kaseti, kuna yale mawaidha yake kila Friday Jamia Mosque. Kwa hivyo tumemsoma Shekhe kwa njia kama hizo. Sheikh took great care to educate Muslims, particularly the youth, in accordance with the book of Allah and the traditions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, with the objective of building sound Islamic personalities that will hold aloft the torch of guidance. Kuna mengi ya kuzungumzwa na wakati ni mchache. And I think nitakomea hapo, maana langu ilikuwa ni kupeana testimonial. Pia nimkaribisha ndugu yangu Alhaj Jamaldin Yahya aje na yeye pia azungumze machache.